Tume ya Kitaifa ya Ardhi imegonga vichwa vya habari siku za hivi punde kwa madai ya ufisadi miongoni mwa baadhi ya makamishna wake. Mwaka jana wabunge waliarifiwa kuwa mwenyekiti wa tume ya NLC Mohamed Swazuri na wandani wake walifidia wamiliki bandia wa ardhi kinyume cha sheria katika harakati za ujenzi wa reli mpya ya SGR. Madai hayo yalisababisha tume ya EACC kufanya upelelezi kwenye makazi ya baadhi ya makamishna wa NLC akiwemo mwenyekiti huyo. Na sasa tume ya EACC inataka maafisa wa tume ya NLC kutangaza mapato, mali na utajiri wao kwa misingi ya kisheria. Kupitia barua kwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya NLC, tume ya EACC imesisitiza kuwa mwaka wa 2017 ni mwaka wa kutangaza ukwasi kwa maafisa wa umma. Maafisa hao walipaswa kutimiza wajibu huu kufikia tarehe 31 mwezi Desemba mwaka jana. Afisa mkuu wa EACC Halakhe Waqo ameonya kuwa atakayekaidi agizo hili atachukuliwa hatua za kisheria. EACC itaendelea kuchunguza zoezi hilo la kutangaza utajiri na mali ya maafisa hao husika na kuchukua hatua mwafaka. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.